Leo tulikuwa tuna kikao cha halmashauri kuu CCM wilaya ya Kibiti. Ajenda zilisomwa, lakini kuna ajenda moja ilikuwa ikuingizwa ambayo ni ajenda ya msingi kuhusiana na mwenendo wa katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kibiti Juakali Kuwanya. Lakini baadaye ikatokea mtafaruku, mkutano haukuendelea au haukuisha kutokana na wajumbe wengi hawahitaji kufanya kazi na katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kibiti ndugu Juakali. Kwa hiyo kilichotokea, kulikuwa kuna wajumbe 85, ndani ya wajumbe hao zikapigwa kura ya kumkataa wajumbe 80, wajumbe watano tu ndio ambao walikuwa wana imani naye kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mantikio, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti Juma Kasim Ndaruke akagairisha kikao kile na kuamuru kupigwa kura za kumkataa. Kwa hiyo baada ya kumkataa, kwa hiyo mnadhani taarifa zitapelekwa sehemu husika na kutolea uamuzi nini hatima ya katibu wa siasa na uenezi kutokana na mwenendo wake anachokifanya ndani ya chama wilaya ya Kibiti.
Jina nani?
Margaret Paulo Haule, mwenyekiti wa CCM kata ya Mjawa ambako alikotoka huyo katibu mwenezi.
Ehe. Ndio.
Leo tulikuja kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini mkutano huo umevunjika kwa sababu tulikuwa hatumtaki katibu mwenezi ashiriki kwenye mkutano huo kwa sababu ya matendo yake maovu. Kwa hiyo mkutano umevunjika, hatukutaka kuendeleza na mkutano huu akiwepo katibu mwenezi. Ameambiwa toka, amepinga, amesema hakuna mtu wa kuweza kunitoa hapa mimi, amekataa kutoka. Kwa hiyo mkutano umeahirishwa.
Kwa nini hasa mlikuwa mumtaki yeye katibu mwenezi?
Hatumtaki kwa matendo yake maovu. Mimi ndio ametoka kwenye kata yangu. Kuna siku kulikuwa na mkutano wa sekretariat kuja kuhamasisha jinsi ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura na jinsi ya nani, lakini yeye alipokuja pale alikuwa na ajenda zake za aina tofauti.
Ndio.
Alikuja akaanza kukichamba chama kata ya Mjawa, yani alichamba, alafu aliwaalika watu, aliwaambia twendeni mkaone jinsi ninavyoachana leo. Kwa kweli alizungumza maneno machafu machafu machafu, sio ya kukijenga chama. Kwa hiyo mimi nikawa ndio mmoja wapo katika kata yetu ambaye tumemtoa tukaona hafai kabisa.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo huu mkutano umevunjika kwa sababu yeye hataki kutoka nje.
Mkutano umevunjika kwa sababu yeye kakataa kutoka nje. Tulimuomba atupishe ili tujadili, lakini kagoma, akasema hakuna mwenye uwezo wa kunitoa.
Ni kweli leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya, lakini kwa bahati mbaya hakikufanyika kutokana na wajumbe kutokuwa na imani na mwenezi wa CCM wilaya Kibiti ndugu Juakali Nelson Kuwanya. Kati ya wajumbe 85 waliohudhuria kikao cha leo, wajumbe 80 wamemkataa. Lakini hili ni mwendelezo wa tukio la mwanzo, sababu alishakataliwa kwa njia za maandishi. Vikao vilichukua hatua za kinidhamu, lakini kwa kuwa wajumbe bado wana dhamira yao kutokuwa na imani na kufanya kazi naye, leo wamemkataa sasa kwenye kikao rasmi, na hivyo kikao kimeishia hapo. Tunasubiri tu tutume taarifa ngazi za juu kwa ajili ya hatua zingine za kimaamuzi, lakini kweli kikao kimeshindikana na sababu kubwa ni hiyo.
Kuna taarifa kwamba aliambiwa atoke nje kwenye kikao hiki akakataa kutoka. Wewe ukiwa kama katibu, hasa kitu gani kilisababisha asitoke nje baada ya kuombwa na wanachama atoke nje?
Ni kweli alitakiwa atoke nje ili wanachama waendelee na kikao, lakini kwa kuwa ajenda kumjadili haikuwepo, kwa mujibu wa kanuni yeye huwa hajadiliwi kwenye vikao vya juu, na sababu jambo lake lishajadiliwa kwenye kamati ya siasa ya wilaya na lishatolewa maamuzi. Kwa hiyo ajenda kama ajenda ya kuhusu yeye haikuwepo, isipokuwa kulikuwa na taarifa ya hali ya kisiasa ambapo ilieleza tukio la yeye kuadhibiwa, lakini wajumbe waliona mbali kusubiri mpaka ajenda hiyo ifike, kikao kikaishia njiani. Lakini ni kweli alitakiwa atoke, hakutoka, na kikao ndipo kikaishia hapo.